Nchi moja bana ya Ulaya. Nakumbuka kuna interview moja alisema nani yule? Dullah Mbabe. Sawa, kwamba hiyo ukienda huko lazima utandikwe. Urusi?
Ni Urusi.
Urusi.
Yeah.
Yes, na mabondia wengi sana wa Tanzania wamepoteza mapambano yao katika nchi ya Urusi. Kitu gani hasa mabondia wa kule wanakifanya mpaka mabondia wa Tanzania wanashindwa kushinda mapambano yao?
Wenzetu wamejaliwa nguvu. Sawa. Wenzetu wamejaliwa sana power. Yaani wana nguvu kwa sababu hata mechi ya mwisho tulienda wote, mimi Dullah Mbabe tulienda ushiriki kule. Sawa. Lakini tulipoteza kwa pointi. Sawa, kasoro mwenzetu mmoja tu ndo akapoteza kwa KO. Umeona bwana, na Dullah Mbabe kimemsaidia Ununda. Unaona bwana?
Unapigwa unavumilia.
Na mimi imenisaidia sana kwa sababu nakwepa pia naweka sana gadi. Lakini ngumi zao zikiwa zinakupata target uweze kumaliza kwa sababu umejaliwa nguvu. Unaona bwana? Na nguvu zao sio kama labda, yani wana nguvu za asili Warusi, yani Warusi kama Warusi automatic, yani wana nguvu za asili. Unaona bwana? Lakini licha ya nguvu za asili pia kuna vitu ambavyo wanavitumia wanabuzi, kwa sababu hata unaweza kukaa nao chumba kimoja unakuta kabla kwenye ukata wetu unakuta wanakula kula vidonge vyao vya ajabu ajabu. Kwa mwisho wa siku unaweza kaenda kupima sasa hivi hapa mtu na mtu, sio unapimana leo.
Ndio.
Leo unapima naye unamwona hivi wa kawaida, mwembamba, weight kama yako. Kesho unakuja ulingoni unakuta bonge la jitu.
Mtu amevimba.
Unashangaa huyu kala amira kala nini? Kwa mwisho wa siku yani ni hatari. Kwa mwisho wa siku unaenda naye tu shosho. Unaona?